Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika namna ambayo kwamba jana tumeelezea kwamba kuna aina ya swala ya jamaa, swala kuiswali huwa ni haramu, lakini yasihi kuswali jamaa. Na ikiwa kuswali jamaa ni haramu na kusihi, je, kuswali peke yake? Ni kuswali katika ardhi iliyoibwa. Tukazungumzia masala ya kuiba ardhi, na katika masala ya kuiba ardhi kuna vikwazo vingi vimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mtu akiiba ardhi shubiri moja, tawaqahu Allahu sab'a aradhin, ardhi saba zote zapimwa. Yani wewe ukiiba umeiba kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho ujue, na wewe maskini umeiba moja tu, utakwenda kuvishwa nao kwenye shingo, uambiwe hatembea nazo. Subhanallah. Hawe umebeba maeka. Na siku hizi kumekuwa na mtindo, mtu huiba ardhi kisha kutaka kunyamazisha akatoa nafasi ya msikiti kwenye ile ardhi. Kwanza uelewe, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ni katika makosa kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti kwa pesa za haramu. Moja katika makosa, hupati thawabu wewe, hupati thawabu. Sijasema tusiuite msikiti, si tutauita msikiti, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu amesema wazi katika Qur'ani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu huwakubalia mema wale wanaofanya kwa kumwogopa. Sasa wewe umeiba kisha unataka kumpa Mungu, wewe iba uwape hawa viongozi. Hata kiongozi akiwa na uadilifu haibi yeye wala hakubali kiibwacho apelekewe yeye. Wajua viongozi wengi hushindwa na Firauni. Firauni Hamana, hii itakera watu, hii ataka iende viral hii. Viongozi wengi sawa ni mashehe, maana kuna mashehe ni wizi, kuna mashehe ni mijizi. Ukimpa kitu hakifikishi pale kitakiwapo. Sasa nikisema viongozi sikusudiwa na siasa, watu ni hukumu mimi tu nisemalo, na mimi sina vita na wanasiasa, mimi nawapendelea mazuri tu. Viongozi wengi hushindwa na Firauni. Kivipi? Kwa katika jambo hili sisemi katika itikadi. Firauni maana yake amemshinda hata Ibilisi katika itikadi. Tuelewane. Kiitikadi katika ulimwengu huu hakuna mwenye amemshinda Firauni, kwa sababu Firauni amesema ana rabbukumul, hakusema ni Mungu tu, yeye ndio Mungu. Yani yeye ni Mungu hata wa Mungu. La ilaha illallah. Mpaka Ibilisi akamwambia, wewe mimi nakupigia saluti mbili si moja. Nafikiri mpaka sasa hakuna kiongozi upigiwa saluti mbili, ni moja tu. Sasa yeye alipigiwa mbili na Ibilisi. Lakini huyu Firauni alikuwa na mustashari wake Hamana. Bisa almustashar, mshauri mbaya ni huyu Hamana. Na wengi hivi sasa mafirauni wana na mahamana wao. Hamana huyu alikwenda kuchukua kodi kwa Banu Israeli. Akamwambia bwana Firauni ataka mali, ataka pesa. Akaenda akakusanya pesa, akaja nazo kwa Firauni. Firauni akamuuliza hizi pesa ni za nini? Akasema nimekukusanyia kwa Banu Israeli. Akasema mimi ni nani? Akamwambia wewe Mungu. Mungu huchukua hutoa. Mungu hachukui kwa waja wake, Mungu huwapa waja wake. Rudishie. Mimi sifai kuchukua cha mtu. Mimi ni kuwasaidia wale watu.
Si wao wako chini yangu? Aliokuwa chini yangu mimi ni kumsaidia, si kumpokonya. Lakini leo angalia waliokuwa juu, huwasaidia, waliokuwa chini huwapokonya. Na mimi nitakupa dalili ukitaka kujua anayepokonya watu. Ukimwona mtu huwekea watu sherehe, michezo, kiongozi, jua huyo pesa hakuzipata kwa njia nzuri. Ni zile zile pesa zenu mmepokonywa, mmekuja kuwekewa sherehe. Sisi hatuna haja ya kucheza, hatuna haja ya nyimbo. Yaani si maskini wa nyimbo utuletea hapo waimbaji. Wajua kila mtu hufurahia anachokuwa kina thamani kwako wewe. Unajua ingekuwa watu wakituletea waimbaji hatwendi, wangejua kwamba sisi hatuna njaa ya nyimbo, tuna njaa ya nini? Maisha. Lakini tukiwekewa waimbaji twenda, maana yake sisi tuna njaa nini? Ya nyimbo. Makosa si ya wale tusokuwa na akili sisi. Wao wanatuibia pesa zetu, kisha wanakuja wakatuwekea waimbaji, wanakuja wakatuwekea burudani, sijui wanakuja wakatuwekea mashindano, sijui ya nini ya nini. Akhi, kuna watoto miskini wataka kusoma hawana fees. Kuna wagonjwa hospitali hawana uwezo wa nini ya kufanya ni yapi? Ni hayo kusaidia kama haya. Kuna muhimu, kuna watu watafurahi kama wakiona jamii yani mtu ametoka nyumbani hana matatizo, shule kila kitu kimelipwa, matibabu kila kitu wapata, badala ya kulipa pesa kwenye lao. Mtu atakuleta mwimbaji, pesa za mwimbaji tuseme 200,000, akinunua mashine ya x-ray amefanya jambo la kuwafaa watu wangapi? Watu wengi. Lakini sisi tusipokuwa hatujui tunahitaji nini. Unajua sisi wenye kuchagua hatujui tunataka nini. Ndio leo ukaona watu hutuletea vinyago vinyago, kwa sababu kutuona sisi ni watu hatujielewi. Wewe usikii waimbaji wampelekwa bara, huku pwani ndo kwenye uzuka na uwinga, na ukizungumza kwetu Amu ndio kabisa kutawekwa. Pengine mtu ataweka tournament, lakini hebu uliza wale wachezaji wapata wafaidika na nini na ile tournament? Wajua ingekuwa kwetu, mimi siko katika kupinga mipira, lakini je, kuna mchezaji gani kwetu ameweza kunufaika na hiyo mipira? Sisi tulikuwa na wachezaji huku pwani bwana, wachezaji bimaana alkalim, watu wana skills ya hata Ulaya hawana. Kaona mtu wewe kule Ulaya hulipwa mapesa, na watu huku walikiteza walikuwa wana uhodari, lakini kiwasaidiacho ni ghera. Wale utamwona mtu ana ghera ataka kupigana uwanjani, transfer ikianza wa kwanza kutoka yeye. Ah, huyu alikuwa anataka kupigana na timu hii. Wale senti tu. Sisi tulikuwa na ghera, watu hawalali, watu siku ya mechi kila mmoja hamu imemshika, huchata kuna maji ya nje siku yametiwa pefu wala subhanallah. Sasa viongozi, ukiona kiongozi haleti mageuzi, na hatuwezi kuletewa mageuzi mpaka tugeuze hizi fikra zetu, tuoneshe kwamba jamanini, yoyote atakaye kutuletea mwimbaji hatuna njaa ya nyimbo, lakini tukiletewa tutajazana wake kwa waume, na tuenda kutangaza sisi kwa sisi. Na hapa pia napenda kutoa nukta nasaha moja. Matiktoka wanaitwaje hawa? Influencer. Ndugu yangu, si kila kitu wewe madamu kuna pesa utatangaza. Ujue sadaqatun jaria ziko mbili, kuna ya kheri, kuna na ya shari. Utaondoka wewe ujione wajipatia dhambi, hujui zatoka wapi, kumbe ni ile sadaqatun jaria yako ya tangazo lako kutangaza mabaya. Si kila tangazo, sijui kesho kutakuwa na mwimbaji, kesho kutakuwa na mwimbaji, kesho kutakuwa na mwimbaji, alafu wewe wajiita Muislamu watangaza waimbaji. Ndugu yangu, tafuta pesa, lakini tafuta halali. Angalia tangazo, angalia content unayoitengeza kesho kwa Mwenyezi Mungu. Hizi usione zabakia kwenye TikTok.
Kabla hujaiposti kwenye TikTok, waiposti kwenye peji yako ya Kiyama. Angalia like unazozipata, utazifurahikia wewe mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Siseme mashallah content yangu sijui wanasema imeenda viral na imependwa na imepata like nyingi. Hizo like kuna moja utailike siku ya Kiyama, utaifurahia. Na pia tukitengeneza content za dini, tumtunge Mwenyezi Mungu, sio wewe wakati na mtu si mke wako umemwambatia, umemkumbatia, meipamba. Usiigize Waarabu, igiza dini, angalia dini, soma dini, usisome kwa kuangalia hata Waarabu hufanya. Dini haina kabila, dini na mwenyewe ni ya nani? Inna dina inda Allah, inda Allah, si inda al-Arab. Dini haina kabila, dini ina mwenyewe Mungu. Angalia Mungu, Mwenyezi Mungu asema nini na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema nini. Si kila tangazo jamani, ni sisi tumekuwa tutangaza tu, hatuna haya, hutangamana wake kwa waume, kisha wasema matiktoka wa Kiislamu. Wajua ukisema shekhe wa Kiislamu ina maana yatakiwa performance yako hiyo ya Kiislamu. Au semeni kwamba sisi bwana Uislamu ni kitu na kazi ni kitu kingine, hatuna haja kumwangalia Mwenyezi Mungu katika kazi zetu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in, kulla shay'in, kila kitu ahsaynahu, tumekidhibiti, fi imamin mubin, katika kitabu kilokuwa wazi. Kila kitu Mungu amesema amekidhibiti. Sema wengine wakwambia tumeweka wasia nikifa zifuteni. He, watafuta kwenye mitandao, kwenye buku lako nani atakufutia? Haifuti ila toba. Na toba mpaka ukiwa hai. Ujue hichi chaendelea, posti hizi zote tunazoziposti sisi zaendelea. In khairan fa khairun, zikiwa ni khairi zaendelea, khairi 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 khairi. Na ikiwa ni posti za shari zitaendelea na shari. Wewe uko kaburini, lakini za kufikia watu wakikuangalia namna gani ulivyokuwa ukiiatia kwenye mitandao, ukijiachia huru, ukijiacha wazi, ukijiachia hey, ukiwa wewe kwenye mitandao hutaki kumwangalia Mwenyezi Mungu, wala hutaki kujua Mungu, wala hutaki kujua dini yako yasema nini. Wewe angalia senti, utapata senti ngapi? Utaziacha. Aliacha Karun. Hakuna mtu aliopewa pesa ulimwengu huu kama Karun. Wapi yeye? Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Ndugu yangu, hakikisha katika maisha yako tanguliza halali, tanguliza halali na acha haramu mahma kathur, hata ikawa ina thamani kiasi gani, usitake haramu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mtu asipoharamisha aliyohakiharamisha Mwenyezi Mungu, Mungu humharamishia kilokuwa halali. Sijui mmenifahamu hapa? Wale ambao hawaharamishi kiloharamishwa na Mwenyezi Mungu, basi Mungu hukuharamishia kile cha halali alikuhalalishia. Ukamwona mtu amekuya na chakula nyumbani, yeye hawezi kukila. Ukimuuliza mbona wewe uli? Ah, mimi hakinifai. Kwa nini kisikufai wewe? Wewe umekuja nacho, Mungu amekuharamishia. Mwenyezi Mungu asema, kuna aya katika Qur'an inasema fabidhulmihim. Semaje ile aya Sheikh? Haramna alaihim at-tayyibat. ايش الآية؟ Fabidhulmihim min qablahu, fabidhulmihim, الآية قبله فبظلمهم، اللي بعده حرمنا عليهم طيبات. Fabidhulmin min alladhina hadu haramna alaihim at-tayyibat. Ona walipodhulumu zile zizuri, hadu ni wale alladhina qalu hudan au nasara, hadu yani wao wamekuwa Mayahudi, wamejifanya Mayahudi.
Kwa dhulma yao, kwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, aya hii katika Qurani, haramna alaihim at-tayyibat, tuliwaharamishia zizuri. Sisi mwanzo tulikuwa hakuna kiloharamishwa na Mwenyezi Mungu ila ni kibaya, lakini wewe kile kiloharamishwa na Mwenyezi Mungu kitu ni kizuri, Mungu akakuharamishia vizuri haswa. Sasa Mungu alikuwa ameharamisha vibaya, hakuna kiloharamishwa na Mungu ila ni kibaya. Wewe ukakiona si kibaya, ukakitukua, ukakifanya. Na ndio wenyewe wanazuoni akakwambia, man akala bibatilin jaa bihaqqin, ukila kwa batili Mungu kupa njaa kwa haki. Madamu unachokula wewe ni batili, si halali, Mungu kupa njaa ya halali. Sasa si njaa kwamba huwezi huna chakula, unacho lakini hakikufai. Na sukari, na pressure, na cholesterol, sijui na nini na nini. Kwa nini? Unazo nyumbani zitele, msipike hichi hakinifai, msipike hichi hakinifai. Wewe akalta bibatilin. Kwa hiyo ndugu zangu, ushujaa ni uwe na uhakika kwamba dakhalak min halal, income yako ni ya halali, hata ikawa ndogo, Mungu atakubarikia. Tahadhari na income ya haramu, hata ikawa nzuri kiasi gani, itakutumbukia nyongo hapa duniani kabla ya akhera. Tumeona wengi. Kwa hiyo mimi nawapa wasia ndugu zangu, haswa hao matiktoka, tumcheni Mwenyezi Mungu katika matangazo yetu, tumcheni Mwenyezi Mungu katika content zetu, tumcheni Mwenyezi Mungu katika vitu tunavyovirekodi na kuvisambaza, tumcheni Mwenyezi Mungu katika vitu tunavyofanyia advertisement. Si kila kitu yatakiwa wewe ukifanyia advertisement. Tangaza mazuri, tangaza mema, tangaza yatakayokufaa kesho akhera, tangaza yanayomridhia Mwenyezi Mungu. Si kila jambo wewe utakuwa ndio wa kulitangaza tu. Aib, kaona matangazo ya vijana wa Kiislamu hayakubaliani na Uislamu, na kukiwa na mambo ya Kiislamu hakuna yatangazao, na ukiwaita hawataki. Utafanya lini wewe kheri? Utatangaza lini wewe mazuri? Utatangaza lini wewe mema? Tamani uone angalau mbili hizi moja hizi, hasalala hata 10 kwa moja hakuna, hata 1%. Subhanallah, twenda vibaya, twenda paovu, twenda pabaya. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya matatizo tuyaonayo, Mwenyezi Mungu kutupa viongozi wakawa ni vinyozi, na watakaokuja waona hawajaja wana nia mbaya. Nini? Kwa sababu tumeacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum. Bas, lengo ni hayo. Hatujanabahi tu sisi, hatutia tanabuhi mpaka sasa. Tusubiri nini tena? Mambo tuyaona wazi wazi, hali tuiona hii hali kuwa ngumu ni kukuwa tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupa mitihani hii na hii, turudi tu kwake tupate kurudi. Utesi umezidi, kuchukiana kumezidi, kukatana kumezidi, kuhusudiana kumezidi, kutengana kumezidi, kutukanana kumezidi, kutoheshimiana kumekosekana kabisa. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu, Allahumma ruddana ilayka maraddan jamila. Allah yuhyi ma mata wa yaruddu ma fat. Mwenyezi Mungu atupe kila la